Na nyakati. Sasa Yusufu yuko gerezani wakati huo. Yusufu akiwa gerezani alisaidia watu kutafsiri ndoto. Wale watu wakamwambia, tukitoka Yusufu tutakukumbuka. Lakini hawakumkumbuka Yusufu kwa sababu majira ya Yusufu na nyakati za Yusufu za kutoka pale gerezani zilikuwa hazijatimia. Kwa sababu Yusufu alikuwa pale gerezani, alikuwa na kipindi chake cha kuandaliwa kwenda kwenye kusudi la Mungu alilomwandaa. Waliokuwa ibada Ijumaa walielewa vizuri, nilifundisha kwa habari ya maandalizi. Sasa watu hatuji ibadani. Somo lilikuwa zuri sana, wakati wa kuandaliwa kwako. Umekusudiwa kuwa mtumishi, umekusudiwa kuwa mtu fulani, lakini kuna mahali ambapo unapita uandaliwe. Tulijifunza Ijumaa, somo lilikuwa la baraka sana. Na sasa labda kama nikipita kule kwenye WhatsApp group la WhatsApp lile, sasa wengine hata kwenye WhatsApp hawapo na somo limewapita, lakini hapo ni mahali pa kujifunza kitu kikubwa pia. Sasa Yusufu yuko hapo gerezani, wale wametoka wamemsahau, lakini muda ulipofika na majira yalipofika, Mungu anainua hiki kisa tunachoenda kukisoma hapa. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Baada ya miaka miwili mizima, wale watu kutoka gerezani wakamsahau kwa Yusufu. Mungu anaenda kuibua ndoto, na Yusufu alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto, kwa sababu Mungu alitaka sasa ule muda wa Yusufu kuingia kwenye madaraka ulishafika. Sasa Mungu anafanya hili jambo ili Yusufu aje kwenye lile kusudi. Hivi una habari, unaweza kupita mahali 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 ukalia ukalia ukalia, alafu ukaja ukajikuta huko kwenye mazingira fulani mahali fulani, kumbe hapo ndio Mungu amekukusudia hapo. Alileta shagalabagala kule, alafu akusimamisha hapo ili usimame kwenye kusudi la Mungu. Yusufu sasa usipotambua ukaanza kuchezea huo muda, sasa utarudi pale ulipotoka. Asikiaye na afahamu. Ikawa amesimama kando kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Ndoto hiyo. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja. Niko mstari wa 5. Makubwa mema. Na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokea baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto. Hapa anaota hivi, unajua kumbe miaka yako, ndio maana tunaambiwa kuna miaka ililiwa na tununu na madumadu. Yaani maana ya kuliwa na tununu na madumadu, hiyo miaka yako unayoambiwa, tunasema kila siku, Baba nirejeshe miaka iliyoliwa na tununu na madumadu. Ulifanya mambo ambayo haukustahili kuyafanya. Ulipata nafasi lakini miaka hiyo ukaichezea. Ulitakiwa uwe darasani ukaenda kufanya kazi. Ulitakiwa usome ukaenda kuoa, ukaenda kuolewa, ukaenda kuzaa. Ulitakiwa uwe unafanya kazi ukaenda kulala nyumbani. Ulitakiwa utie bidii, una nguvu, ufanye kazi, ulee familia yako, ukaenda kula starehe. Sasa hapo miaka ikaliwa na ikatafunwa. Miaka hapa ndio hapo anasema, natazama masuke saba membamba yamekwisha upepo wa mashariki, yakatokea baadaye. Kisha hayo mashuke membamba saba yakayala. Hapo Yusufu anaenda kutafsiri ndoto. Yusufu anatolewa gerezani, anaitwa baada ya hii ndoto kukosa tafsiri, anakuja kwa mfalme, anampa mfalme hii tafsiri, anamwambia kwa habari ya masuke saba kwamba ni miaka imekula miaka mingine. Yaani ni miaka saba inakuja ya njaa, miaka saba inakuja ya shibe. Anaanza kutafsiri ile ndoto kwa sababu huyu anaona miaka, yani waliokonda walionona sio wanakula. Hapa amesema vizuri. Tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala ng'ombe saba. Unaona miaka hiyo saba inatafuna miaka mingine. Si Yusufu anakuja hapo kwenye ndoto anasema hiyo saba saba uliyoiona hapo ni miaka. Miaka inakula miaka mingine. Sasa we miaka yako ulichezea hapo mpaka ulipo umeshachezea, au ndio kwanza ndio unakuwa sasa ndio uangalie. Kuna mwingine ameshachezea, atafakari hilo, amuombe Mungu rehema amsaidie. Kuna mwingine sasa ndio inakuja kesho yako. Wewe ndio uko sasa umeshatembea unasema kweli hapa niko masomoni nafanya hivi, lakini angalia sasa hapo mbele ili mambo yakae vizuri. Kwa hiyo somo hili linaongea na kila mtu. Kwa hiyo sasa tuone pale Yusufu alipotoka gerezani.
Anasema sasa ule jamaa mkuu, nako mstari wa 9, basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, narukaruka kwa sababu sasa muda umeenda, na ayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na wakuu wa okaji. Tukaota ndoto. Anaanza kusema ndoto waliota gerezani, Yusufu akawasaidia. Sasa Farao akamwambia, akaanza kumhadisia Farao jinsi Yusufu alivyowasaidia. Mstari wa 15, Farao akamwambia Yusufu, Yusufu ameshaletwa sasa. Nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunitafsiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuitafsiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi Mungu, atampa Farao majibu ya amani. Unajua watu walioko rohoni wanaelewa, frequency za rohoni zinaelewa. Anajua kabisa asije akaanza kunikuza mimi akifikiri mimi huu uwezo wa kutafsiri ndoto ni wa kwangu, bali ni Mungu ameuweka kwenye maisha yangu. Hivyo lazima tuelewe vile vitu Mungu alivyotupa, tumshukuru katika hivyo. Hata katika kazi zetu, umepata nguvu nyingi, unapiga kazi, unapata baraka, unapata riziki, angalia usimsahau Mungu wako. Hapa analetwa mbele ya mfalme, lakini anamtanguliza Mungu wake mbele. Na hao ndio watu ambao Mungu anaweza kufanya kitu cha baraka kwenye maisha yao, kwamba pale nilipo, kwenye ile huduma nilipo, nimekutana na Mungu. Unaliona leo hii nimepata kazi, nimesimama. Unaona leo hii Mungu amenijalia nimepata mtoto. Unaona leo hii Mungu amenijalia ninasoma vizuri. Unaona hii leo yuko Mungu ambaye ninamtumikia mahali fulani, ndio aliyeniwezesha. Na mwingine akisikia atakuja kwenye huduma. Watu watazidi kuokolewa, watu nafsi za wengi zitavutwa. Lakini sasa mtu asiyekuwa na shukrani, hata kushuhudia, hata mtu mmoja wa karibu wake hawezi kushuhudia. Na Mungu saa nyingine sasa, kama una shukrani kama nilivyokuambia, anafuta yote. Katika ndoto yangu na nilikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasi. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri, sijaona kama hao. Miaka yako ni imekonda kabisa kwa sababu kujishughulisha. Wakati, yani muda ni pesa, watu wa Mungu, yani muda, nimekuja kujua muda ni pesa. Ndio maana siku moja nikafundisha somo hapa nikakwambia hakikisha leo anza kupangilia kesho yako. Asubuhi ni kweli hata mimi labda mwili wangu hauko vizuri sana, ni kweli labda kuna hivi na hiki, lakini kesho asubuhi nikiamka nitafanya 1 2 3, nitafanya 1 2 3, nitaenda saa 6 nitakuwa hapa, nitakuwa hapa. Ili shetani asikupangie ratiba yako. Shetani asikuwekee ratiba. Shetani ana tabia kukuwekea ratiba. Ndio hiyo unaona Jumapili watu wanawekewa ratiba kweli kweli. Ni muda umejipanga kwamba naenda ibada Jumapili, lazima nifike kwenye ibada, alafu jioni hiyo tu mtu anakupigia simu anakuambia hebu twende mahali fulani. Umeshapoteza kile Mungu alichokuwa amekukusudia, alafu unakuja unasema sifanikiwi. Wenye kufanikiwa wana tabia hizo kweli. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda, baadhi yao dhaifu, wabaya sana. Yaani Mungu ni Mungu wa rehema na msamaha jamani. Kama Mungu angekuwa kama wanadamu kweli, mimi saa nyingine namtafakari Mungu jinsi anavyochukulia watu na kuambia sijui kama wanadamu tungekuweje kweli. Yaani ule muda wa Mungu kweli, Mungu anakuhitaji umtumikie, ufanye kazi yake. Ni sawa na mimi nahitajika eti hapa nije nihubiri, nifanye ibada, alafu eti nimeenda sehemu fulani na nikaacha kabisa kila kitu, hakuna mtu wa kuhubiri, hakuna, mnakuja mnakaa tu hapo viti mnasema eti mama leo hayupo. Si Mungu atanitandika? Unafikiri Mungu anacheza na upumbavu wa namna hiyo? Haya, wewe umepangwa kwenye hiyo nafasi. Labda hata ni kitu tu umepangwa hapo kwenye huduma. Ukifanya eti unaenda kwenye njia zako, hata uombe ruhusa useme jamani mchungaji, leo sitaweza kuja kufanya usafi. Jamani mchungaji, leo sitaweza kuja mazoezi. Baba, leo sitaweza kuja hivi na hivi. Ufanye chochote unapuuza, unasema ni upuuzi huu. Hatuendagi hivyo. Kufanikiwa itakuwa ngumu, tutachelewa sana. Tutachelewa sana kwenye mambo yetu tusipoelewa hivi vitu, watu wa Mungu. Yaani mimi nifanye kituko cha namna hiyo, nisionekane kabisa. Hata kama nimepata changamoto nikamwandaa mtu. Mungu hatuwezi kwenda hivyo. Ni lazima tusimame kwenye majukumu. Lazima tusimame pale Mungu alipotusimamisha kwa shukrani. Nguvu hizi ni za kwake, sio za kwetu. Neema hii ni ya kwake, sio ya kwetu. Sasa tukishindwa hivyo, tukianza kupita magumu, tusije tukaanza sasa kuona tumeonewa na Mungu asikii. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu. Mimi nimemuona kwa viwango. Sasa huyu Yusufu utaenda kusoma Mwanzo 41, utasoma. Acha tutembee nayo hii wiki. Mwanzo 41. Sasa mimi nitasema tu, sitasoma kwa sababu naona muda umeenda. Hapo Yusufu anatafsiri ndoto. Na hapo tunaona jinsi gani sasa Yusufu, mfalme akasema, tumpate wapi sasa mtu kama Yusufu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Wewe ndio tutakaye kuweka hapo kwa ajili ya hiyo miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Mfalme akasema nakukabidhi madaraka.
Akawa tajiri kwa muda, yani kufumba. Mungu anaweza kubadilisha historia, kufumba na kufumbua, ili mradi uwe mwaminifu mbele za Mungu. Nakwambia, kufumba na kufumbua, anaweza kabadilisha jambo lako, kila mtu akasema ni huyu, ni huyu Esther, ni huyu. Anaweza kabisa akakutendea wema, lakini Mungu anapokutendea wema, ujue amekutendea wema, uwe na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Sasa Yusufu alikuwa na shukrani mbele za Mungu kama nilivyokuambia, akamshukuru Mungu wake, akabeba wadhifa ule, akapewa na mke. Mungu alimtendea mambo makubwa sana Yusufu. Akasimama kwa uaminifu. Aliposimamishwa akajua sio Farao, ni Mungu amenisimamisha mahali hapa. Akamwomba Mungu amwezeshe, pengine ile kukusanya yale mazao yale, kukusanya na kukusanya kwa miaka 7, alafu ije itoshe miaka 7 ya njaa, lilikuwa sio kama ni jambo jepesi jepesi tu kwake, lakini alijua Mungu aliyeko ndani yangu ataniwezesha. Sasa kwa nini unaambiwa usimame kwenye hapo kwenye eneo la maombi au kwenye eneo la kumtukuza Mungu, unakuja tu huko mwilini kwa sababu hata hujajiandaa? Kurupu kurupu kurupu, unakuja hata hujamshukuru Mungu. Vitu vya rohoni lazima umwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu tunapoimba tunaimba na Roho Mtakatifu. Iko hivi, tunamuombaga Mungu Baba, tunatumia jina la Yesu Kristo, tunaomba tukiwa na Roho Mtakatifu, tunaimba tukiwa na Roho Mtakatifu, tunamwimbia Mungu tukiwa na Roho Mtakatifu msaidizi wetu, tukimwinua Mungu, tunamshukuru Kristo kwa kutusamea maovu yetu na kwa damu yake iliyomwagika msalabani, tunamuinua na kumtukuza kwa kile alichokifanya kwa ajili ya makosa yetu. Lakini wa kuabudiwa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wa kumuomba ni aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa wewe unasimama mbele ya Mungu kwa mazoea tu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kanisa, Mungu atusaidie. Sasa Yusufu akasimama kwa uaminifu, akatengeneza, akasimamisha miaka ile, kukawa na chakula, akahifadhi chakula, akahifadhi chakula, akahifadhi chakula. Alijua muda, akajua majira. Sasa na ndoto ile ilikuja ni ya muda na majira. Majira yale wakakusanya chakula, wakakusanya chakula. Baada ya muda ule kuisha, ikaja miaka ya njaa kweli kweli. Mwaka wa kwanza njaa, wa pili njaa, wa tatu njaa, wa tano njaa ikazidi mpaka kule walikomuuza ndugu zake na jamaa zake waliomuuza. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi chake, wakati Mungu